Hapa nipo katika public park katika mji ninaoishi. Nataka kuwaonesha tunavyosema nimeenda park kuna vitu gani. Park inaanzia hapa. Hapa kuna kama unavyoona hiyo gari inayotoka ni gari kama la some sort of watu wa ambulance na watu wa fire ndio wako hapa station yao. Nyuma ya hiyo station au nyuma ya fire station kuna polisi, kituo cha polisi. Fahamu kwamba Kiafrika ukipiga picha au kirekodi video kama kituo cha polisi hivi au kituo cha fire cha serikali, jua umeenda kulala ndani. Sasa tuanze kwanza na vitu vya haraka haraka. Sasa hivi hapa ni saa 2 usiku. Hii hapa ni saa 2 usiku. Ule pale ndio mwezi, unauona ule pale ni mwezi, lakini jua bado halijazama. Kama unavyoona nyuma ile jengo kuna jua liko pale, bado linapiga. Niko pande mwingine, unaona jua ile pale linapiga kama kawaida, ndio jua, lakini upande wa pili mwezi ule pale tayari umeshatoka. Ni saa 2 usiku, japo bado kuna jua. Sasa hapa niko katika park. Nianze kwanza na hichi kinjia kidogo. Hichi kinjia kidogo ni kinjia ambacho kinatokea mbali sana. Kinatokea ninapokaa, ambapo ni kama kilomita 1.5 toka hapa nilipo. Ni kinjia ambacho kinaenda kuungana na barabara zinginezo. Ni kwa niaba ya watu wanatumia baskeli, wanaotembea kwa miguu, au wanakuwa na vile vidude vya kusukuma watoto, strollers, au sijui kama vitoroli fulani, whatever itakavyokuwa, kwa niaba hiyo hapo. Kwa unaweza kutembea toka mbali kule ukaja moja kwa moja mpaka kwenye park. Kwa tunapokuja kwenye park hii hapa ni tofauti na national park zetu za Afrika, ambapo ukisema umeenda kwenye park, maana umeenda kuona simba, umeenda kumuona Bob Junior huko na ndugu zake, japokuwa Bob Junior ameshafariki. Kwa hiyo unakuja moja kwa moja ambao ni park, ambapo hii hapa ni recreational area, ni public owned, inakuwa na city ya mji unaokuwepo ndio inayomiliki hii hapa. Kwa karibia kila mji wanakuwa na park zaidi ya moja, wanakuwa na park mbalimbali. Sasa hizi public parks ambazo zinakuwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kawaida kuna ofisi na udini inaitwa recreational, ambayo kazi yake ni kudili na masuala ya entertainment za watu katika mji ule pale. Sasa kila park inatofautiana. Kuna park ambazo zinakuwa zina viwanja vya mpira miguu, basket, volleyball, netball, whatever utakavyo mention vinakuwepo pale. Kuna zingine zinakuwa tuna mfano kama na baseball, hamna kitu kingine. Kuna zingine zinakuwa na baseball na mpira miguu. Kuna zingine zinakuwa na vitu vinginevyo, zinakuwa zina sehemu kwamba ya indoor gym na vitu vinginevyo. Sasa tuvuke hapa tuangalie katika hii public park kuna vitu gani vya msingi. Sasa katika hii public park unavuka sana kuja kuonesha, ambapo sasa ukiingia kwenye park hii hapa, watu wengi wanakuja asubuhi sana na wanakuja wengine jioni. Leo ni weekend, ndio maana hakuna watu wengi katika hili eneo, lakini huwa kuna watu wengi. Kwa kama nilivyozungumza kwenye ule mnara ule pale, ndio kuna polisi nyuma yake pale, lakini hiyo hapo ndio kituo cha watu wa fire. Sasa hii hapa inaitwa Wallace Park ambayo iko katika mji wa Belton. Parks and Recreation ndio hii hapo. Kwa hiyo ndio park ambayo iko jirani na mimi ninapokaa. Ziko park nyinginezo, lakini iko karibu sana mimi ninapokuwepo, nikitembea less than 10 minutes nimefika. Kwa ukija hapa kwanza, moja, kuna ile hii track ya namna hii hapa ambayo watu wanatumia aidha kutembea au kukimbia. Kwa hii hapa imezunguka eneo zima. Aka kabarabara unakaona haka hapa kameenda huko kote, kamezunguka. Kwa hiyo ukizunguka hii park nzima, aidha kwa kukimbia kwa kutembea, tayari at least ni kilomita karibia kilomita 4. Ukiangalia kwanza inaanza hapa, kuna hiyo nini sehemu ya watu ambao wanafanya nini, wanafanya zile skating. Kwa ni free kuja kutumia hapa. Kwa kuna sehemu ya kufanya skating, ndio sehemu ya kwanza kama unavyoona. Sitaki kwenda maeneo ya huko kwanza moja kwa moja ili watu sio kwa rekodi. Huwa sio vizuri kwanza kwa rekodi watu randomly, huwa sipendelei kwa sababu mwenyewe sipendi watu nikiwa na rekodi au mtaji kwenye rekodi bila idhini yangu.
Hiyo na kuna barabara ya gari ambayo hii gari zinaenda hapo nyuma. Kuna sehemu ambayo ni sehemu ambayo kuna indoor activities. Hizo indoor activities naamini kwamba lazima una membership au unalipia kwa special event ukitaka kuingia mle ndani. Sasa umeangalia, kuna kitu cha kwanza ni ile pale. Kitu cha pili kuna uwanja wa netball huu hapo, ambapo wewe ukija unacheza kama kawaida, huhitaji kuwa na permission yoyote ile pale, unless otherwise huwa umekuja kwa kuna watu wengi. Lakini ukitoka pale kuna sehemu ambazo kuna vitu vya watoto wengi kuchezea kama unavyoona viko pale, ni free kuchezea. Alafu hapa ni gazebo, hiyo gazebo ni free. Kwa hiyo unaweza kufika hapa ukachoma nyama, unaona kuna jiko la kuchoma nyama hapo na kula kama kawaida. Ila kama una activity maalum, kwa mfano Watanzania wameamua kukutana sehemu, tunakutana, kama mmesema mnatumia hapa, ni vizuri uende kureserve. Sasa zimegawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna paki zingine ni free kabisa, unapata taarifa wana reserve. Kuna paki zingine kuna kulipia just kama donation, kuna kiasi fulani labda dola 100 kwa masaa, kuanzia labda saa 7 mchana mpaka saa 1 jioni, vitu vya namna ile pale. Sasa sitaki kuingia upande wa pili, kuna watu wana rekodi, watu wako pale, kwa sitaki kurekodi. Kwa nitazunguka kwenye hii park nzima muweze kuona niko naelezea baadhi ya hivi vitu. Kwa hapa ni parking ambayo kuna hilo jengo. Humo ndani ya hilo jengo kama unaona kuna kile kidude cha njano pale, ni watu watoto wanapita ndani, kuna maji wanapita wanadumbukia kwenye maji kama kawaida. Ni water activities. Kuna pool afu kuna sehemu nyingine ni ya maji, sio pool kubwa, kwa niaba ya watoto wenyewe kuingia na kuogelea katika mazingira hayo hapo. Sasa ngoja nije upande wa pili. Kwa hiyo unaona kuna sehemu ambayo watu wanakuja kuchezea watoto. Obviously sasa hivi ni giza limepungua, yani baridi imepungua, kwa hiyo watu wanaweza kaja sasa hivi katika mazingira ya namna hiyo hapo kuchezea, ni free kama nilivyozungumza. Ile pale ndio kama nilivyozungumza, bado still ndio fire station. Kwa watu wengi wanakuja kukimbia asubuhi au jioni au kutembea tu. Kwa mtu anatembea, maisha yanaendelea. Huo mnara sio mnara wa simu wa kawaida, ni kwa niaba ya connection, yani sente zao za communication sana sana kwa niaba ya polisi na fire. Kwa polisi yani fire station iko hapo jirani, nyuma yake kuna mnara, alafu pembeni yake ndio kuna huo mnara mwingine tena kuna polisi. Kwa hapo tutakuja kuiona. Alafu tukienda upande wa pili utaweza kuona vitu vingine vilivyoko, ndio unaweza kuzungumzia masuala ya nani, sehemu ambazo kuna a lot of outdoor activities kwa niaba ya watu. Kwa hii parking lot inatumika, hii parking kwa niaba ya watu wanaokuja kwenye hili jengo, ambapo hiyo ni membership based if not mistaken. Sijai kuingia, lakini nakumbuka kina Claire walikuja hapa, kuna mtoto classmate wao alikuwa na birthday, walifanyia humo ndani. Kwa unaona jua bado lipo kama kawaida upande wa kule linapiga kutoka upande wa huko, alafu upande wa kule bado kuna mwezi huko juu unauona ule kule. Sasa hivi ni saa 2 usiku. Okay, hapa hamna cha kuzungumza zaidi, ila nyuma kama nilivyozungumza hapa kwenye majengo ambayo yako hapo nyuma. Sasa hayo hapo kuna majengo yako hapa nyuma, ndio kituo cha polisi kilipo, yaani ambayo polisi mitambo yake ni hiyo hapo. Hiyo hapo ndio police station iko hapo nyuma. Belton vitu vingi viko jirani jirani, ni kamji kadogo ila kana kila kitu around.
Kuna barabara nyingine hapa ambayo watu wana connect wanaenda kwenye barabara ile nyingine, kama unavyoona ile barabara lami ambayo tumepita iko upande wa kule, na hilo ndio jengo la polisi ambalo kwa nalizungumza kwamba polisi iko wapi. Polisi yenyewe ndio hiyo hapo, jengo la polisi lenyewe. Hello. Hii hapa ni sehemu ambayo kuna gym humu ndani ambayo kunaona kuna watu wako mle ndani kama kawaida, alafu kwa nje yake, lakini japokuwa imefungwa, ndio maana nasema huwa ni membership based, kuna sehemu ya kuchezea ile matairi ya gari ya kuyapush kwa niaba ya kufanyia mazoezi, unayaona. Kwa ukiingia unafanyia ndani mle, lakini ukitaka kufanya kuendesha haya matairi unataka the garage, kwa inakuwa na hayo matairi katika mazingira. Kwa hilo dude lote ni a lot of indoor activities, na wanaweka hayo kwa sababu ni ya mwaka mzima, during the winter, during the whatever, summer, whatever. Kuna vitu ndani na kuna vitu nje. Sasa ukija hapa unaanza kuona viwanja mbalimbali, ambapo wana viwanja vichache ni viwanja vya basket. Viwanja vya basket viko viwili, ila vya mpira miguu ndio viko vingi zaidi, tofauti na sehemu nyinginezo. Kwa ni wewe tu na nguvu yako. Kwa hiyo ni wewe ukija unafanya mazoezi hapo. Kwa hiyo pale kuna sehemu nyingine ya kuchoma nyama kama kawaida. Hilo jengo linaendelea, ni jengo moja kubwa mno katika mazingira hayo hapo. Kwa uwanja wa basket wa kwanza ni huu hapa ambao unakuja unaishia hapa wa kwanza. Kwa hiyo afu uwanja wa pili wa basket uko hapo. Kwa goli la kwanza ni hilo hapo, basket ya kwanza, ya pili iko kule mwisho. Alafu ya basket ya pili inaanzia hapo inakuja mpaka hapa. Alafu kuna viwanja wanapenda kucheza tennis, na wenyewe wana viwanja viwili, kimoja cha pili hicho hapo. Kumbuka unahitaji permission yoyote ile pale kuja kuchezea hapa. Sasa kuna watu wengine wanakuja hapa wanatembea na mbwa zao. Kwa hiyo hivi ndivyo sehemu ambavyo wanaweka, kama mbwa wako akijisaidia sehemu, unachukua mfuko, unachukua uchafu, unadumbukiza humo ndani. Ndio hivyo vidude, ni lazima ufanye hivyo just kuhakikisha unasafisha. Hiyo hoteli kila wakati wanatafuta wafanyakazi. Pembeni ya hoteli kuna sehemu moja, kuna restaurant. Kwa vitu vingi unaweza kaja ukafanya kazi ambazo unatembea kwa miguu toka ambapo unapoishi, kama unakaa maeneo ya jirani. Sasa ngoja niende kuonyesha viwanja vya mpira miguu. Viwanja vya mpira miguu viko vingi zaidi, na hii ni kuonesha kwamba soka kwa upande wa Marekani wanavyoita, ambao ndio football. Soka, ukisema football hapo unamaanisha American football. Soka kwa Marekani imezidi kuwa kubwa zaidi sasa hivi, na ninaposema sasa hivi namaanisha kwamba in the last 5 years imezidi kuwa inapata morali, motisha kubwa mno. Kuna wazazi wengine wanaogopa American football sababu ni very aggressive type of sports, kwa hiyo wanataka watoto wao wacheze ubora mpira wa miguu kwamba wasije wakapata head injuries. Lakini vile vile kuna World Cup inakuja 2026 inachezewa Marekani, na mji wa Kansas City ni mmoja wa miji ambayo ina host World Cup. Kwa hiyo hapa, huu ni uwanja wa kwanza huu hapa. Kwa hiyo wanaweka goli, huwa wanaweka goli la kwanza hapo, goli la pili wanaliweka pale. Kwa huu ni uwanja wa kwanza ambao ni uwanja mdogo. Kwa hiyo inategemea na umri wa watoto. Kwa hiyo huo ni uwanja wa kwanza wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hicho kinjia kinazunguka, kinaendelea kuzunguka tu chenyewe. Kwa uwanja wa kwanza ndio huu hapo. Alafu hapa kuna viwanja huwa kawaida viko, inategemea unafanya namna gani. Lakini huu hapa ni uwanja huwa ni mmoja mkubwa.
Sasa wanaweza kwamba wakafanya mazoezi mengine mengineyo kama wanacheza whatever, lakini kawaida huwa panaweka goli pale na goli lingine linakuwa upande wa huko ambao ni mwisho kwa niaba hii hapa. Sijui wale kama mistari ile kwa niaba gani, kutoka kuna sport ilikuwa inacheza, sijajua ilikuwa ni ipi. Yeah. Kwa kawaida huu hapa ni uwanja wa pili. Yaani ule kwa ukubwa ni uwanja mkubwa wa kwanza, lakini ule mdogo wanautumia. Wewe angalia magoli huko yalikuwa ni mengi. Yaani kwa hiyo unataka kusema viwanja vya mpira miguu ni vingi sana, kwa sababu ndipo ambapo ukija kuangalia sasa hivi, yani unavyozungumzia miaka mingi mpaka World Cup ijayo au World Cup ya 2030, utakuta Marekani in the next 20 years katika mpira wa miguu itakuwa ni kubwa zaidi. Kumbuka kwamba kuna immigrants wengi wanaozidi kuja Marekani, lakini vile vile unakuta kuna watu wengine ambao ni Mexicans ambao ni wachezaji wazuri wanakuja kuchezea Marekani. Kwa hiyo huu ni uwanja mwingine wa miguu. Haya, ukija hapa unaona kuna uwanja mwingine huu hapa ambao una magoli yake kabisa. Kwa ukubwa unaweza mdogo, lakini ukubwa kwanza mkubwa huu hapa, wa pili mkubwa ni huu hapa, unauona. Kwa hiyo huu hapa ni uwanja wa pili mkubwa. Kwa hiyo unakwenda wa pili huu hapa. Sasa huko wamegawa vipande viwanja sio vikubwa sana, tunavyoshika huko chini. Kwa hiyo kwa sababu unakuta kwenye weekend unakuta magari yamepaki kila kona asubuhi mpaka mchana, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7, saa 8 unakuta hapa. Ndio maana unakuta kwamba katika machana nadhani wameshaanza kucheza, ila sio jioni. Jioni unakuwa kwenye baadhi ya few weekdays wakuwa na ligi, lakini ukija kuangalia watoto sasa, hii inakuwa ni kidogo ya wakubwa, kwa sababu wanatumia uwanja mkubwa kwa watoto labda miaka 5, miaka 8, miaka mingapi, wana uwanja wanaugawa katika makundi. Unaona wamegawa viwanja kama vitatu ndani yake. Kwa kuna uwanja wa kwanza huu hapo kwa niaba ya watoto au umri fulani, uwanja wa pili huu hapo, uwanja wa tatu ule pale. Lakini kule kuna tu magoli tu kidogo tu watoto tena wengine. Kwa unaona kwamba wamegawa viwanja vitatu kwa niaba ya watoto kucheza hizo ligi za watoto. Alafu kule wamegawa viwanja vingine vitatu, kwa viwanja sita kwa niaba ya viwanja vya watoto. Kwa angalia watoto tunapozungumzia 10 years to come, 15 years to come, wanafika katika mazingira gani? Kwa unaona field number 1, field number 2, field number 3 wameziwekea hizo namba. Kwa mtu anapokuja mtoto anakuwa ameshapangiwa nani yake ni ipi, field yake ni field namba ngapi kama akija katika ligi. Kwa hiyo hii ndio unapozungumzia park inakuwa na vitu vya namna hii hapa. Lakini inategemea, sio kama park zote zina viwanja vingi vya mpira vya miguu. Kwa mfano wakati niko California, park moja ya San Diego ilikuwa haina uwanja wa mpira miguu, kwa ina baseball, alafu ina sehemu ya kuchoma nyama tu, alafu na vitu vidogo vidogo, na wala hamna sehemu ya indoor activities kwa sababu California hamna snow, hamna vya nini. Alafu kuna nyingine ambapo ilikuwa ni Simi Valley, nilikuwa napokaa yenyewe ilikuwa na uwanja wa mpira miguu na baseball na sehemu ya kufanya mazoezi, Kwa hiyo unaona kuna viwanja vingine vitatu hivyo hapo, 1, 2, 3 tena. Wamevigawa vile vingine, sio vikubwa sana, ni vikubwa lakini sio vikubwa sana kama ile full uwanja wa mpira miguu wa wakubwa. No, ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu kama vya namna hiyo hapo. Sasa ile barabara kama nilivyozungumza katika njia unaendelea kukafuata haka hapa. Kale kanjia kanaendelea kuja. Kwa hiyo nilivyozunguka hii awamu yote nilivyozunguka hii hapa tayari ni zaidi ya maili 1.5 au maili moja, maili moja na nusu, whatever itakavyokuwa. Kwa hiyo aka kana kwa kazi yake ni hii hapa. Kwa mtu akija asubuhi anakimbia au jioni anakimbia, kwa sababu nadhani ni weekend leo na nimeshafika tayari sasa hivi ni usiku saa 2, saa mbili na robo, whatever itakavyokwenda, sijui, sijaangalia muda, lakini kwa sababu imeshafika huu muda tayari ni usiku, watu wengi tayari wako manyumbani, aidha wanaangalia sports. Sasa hivi kuna hii college wanataka March Madness ambayo ndio inaelekea ukingoni kwenye final four, yani wale college basketball. Kuna masuala ya nani ya NFL, American football. Kwa hiyo kuna NBA ambayo iko ndio ukingoni, inaingia kwenye playoff, kuingia kwenye May na kwenye playoff, kwamba kiza wiki moja, wiki moja na nusu, wamalize regular season, waanze playoff season ianze. Kwa hiyo unakafuata kabarabara. Kwa Unakuta kwamba ndio kitu kama cha namna hiyo hapa. Kwa hiyo hizi ndio fields mbalimbali. Unaona hii ni field number 6. Field number 6. Kwa hiyo unaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, whatever wanavyozipanga namba zao. Kwa hiyo ni viwanja vinakuwa ni vingi katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo unakuta vyote vinacheza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta wazazi kwa sababu hizi parking hazitoshi, wanaruhusiwa kupaki kwenye majani hapa. Wanaruhusiwa. Japo in a normal way huwezi kuja kupaki hapa ukaruhusiwa. No. Kwa hii hapa ndio tour tunapozungumza, nimeenda kwenye public park. Ndio vitu kama vya namna hii hapa. Kwa mtu bwana, nimeenda for a walk. Maana anakuja kama sehemu za namna hii hapa au mtaani kwake anatembea kiasi fulani. Kwa hiyo nikifika nyumbani, kwa hiyo nilivyotembea hapa nikirudi nyumbani nikiangalia nimetembea maili ngapi au kilomita ngapi, ni zaidi ya kilomita 7. Kwa kwenda na kurudi na kuzunguka hapa tayari kwenda na kurudi na nile pale ni kilomita za kutosha. Kwa hiyo ndio tour ya park mojawapo ambayo iko sio mbali sana na nyumbani, lakini ni kitu ambacho inabidi ukione ujifunze kwamba wengine wanafanya namna gani. Vitu vya namna hii hapa ni vizuri kuwa navyo kimichezo. Sasa hivi Afrika sio nchi zote zina sehemu au miji inakuwa na mipango miji mizuri ya kuwa na public areas kama za namna hii hapa. Zanzibar nilitembelea, niliona kuna sehemu moja ambayo kuna viwanja vimetengenezwa, walikuwa wametengeneza, wengine wamejenga vipya, yaani wamevitengeneza vizuri sana, wanacheza mpaka usiku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasaidia michezo. Unapozungumzia kwamba World Cup, hawa wenzetu wanafanya hivi vitu na kujiandaa, sisi tunabaki kushangaa kwenye Instagram na udaku na kupiga midundiko na mambo ya ajabu ajabu, afu nategemea kushinda World Cup. Unaweza kusema bwana, mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu? Hakuna mipango ya Mungu, ni preparation kwanza. Mungu atakuja baadaye akishaona hard work yako. Ila haiwezi kutokea timu haijajiandaa kama Tanzania au Kenya, Uganda, hamjafanya preparation ya miaka 10 ijayo, uje ndo uende kwenye kombe la dunia na uende kushinda. No. Tunavyoona Morocco walipofika kwenye ile hatua hawajafika kwa bahati mbaya. Na ukitaka kujua, wiki moja na nusu iliyopita, wiki moja iliyopita Morocco alicheza friendly match na Brazil na bado Morocco akamfunga Brazil 2-1. Yes, Brazil haikuwa full squad ya Brazil ile yote, makipa kina wachezaji wao wote hawakuwa full squad, lakini kumbuka Brazil ni Brazil. Hata ukicheza na timu ya taifa yenyewe ya Brazil, hata kama ni wao kukuta mipira wale wengine bado ni Brazil. Kwa hii ndio tour nzima ya mji nani park ninayoishi. Hiyo ndio Belton Park. Park and Recreation ndio wanakuwa na organize vitu vya namna hii hapa. Kwa hiyo hapa narudi nyumbani, mpaka kufika nyumbani karibia saa 2:30 kwenda saa 3. Kwa niaba ya nitakunywa tu hot milk na some snack, then siku imeisha. Kwa hiyo ndio hiyo hapo, mwisho wa Belton Park tour ndio hii hapa. Kama una swali weka kwenye video hii hapa.